Alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yapenda kutangamana na jamii, wapenda kutangamana na masahaib na marafiki na majirani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemkhitari na ameenda mbele za haki, na inshallah maratibu ya mazishi tayari ishapangwa, kwa sababu alikuwa wakitafutwa watu wake walikuwa hawajulikani wako wapi, lakini alhamdulillah washapatikana na washakuja, na maratibu ya mazishi tayari ishapangwa na wenyewe ambao ni familia, na inshallah atatolewa nyumbani kwake hapo Kibokoni ambapo alikuwa akiishi karibu na auction. Atatolewa saa 5 na atapelekwa katika msikiti wa Masjid Nur ambayo iliko Bondeni, na baada hapo ataswaliwa hapo Masjid Nur, na inshallah baada salatu dhuhur atatolewa msikitini na safari yake ya mwisho atazikwa katika maziara ya Kikoani upande wa Hadhrami. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kula nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turjaun. Leo ikiwa ni siku Alhamis sawasawa na tarehe ya kizungu ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, sawasawa na tarehe ya Kiislamu ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rajab mwaka 1446. Ningependa kuchukua fursa hii kwa masikitiko makubwa kutangaza kifo cha almarhum Mzee Awadh wa Kibokoni ambaye aliweza kufariki siku ya jana ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mzee Awadh mashallah alikuwa ni mzee mcheshi, alikuwa ni mzee mashallah ambaye anayependa watu, alikuwa mashallah ni mzee ambaye ni wa majokes, na mashallah mzee alikuwa yuko na sifa mashallah nzuri sana. Yani sifa zake mashallah alikuwa ni sifa za kuwaridhisha umma. Alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yapenda kutangamana na jamii, wapenda kutangamana na masahaib na marafiki na majirani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemkhitari na ameenda mbele za haki, na inshallah maratibu ya mazishi tayari ishapangwa, kwa sababu alikuwa wakitafutwa watu wake walikuwa hawajulikani wako wapi, lakini alhamdulillah washapatikana na washakuja, na maratibu ya mazishi tayari ishapangwa na wenyewe ambao ni familia, na inshallah atatolewa nyumbani kwake hapo Kibokoni ambapo alikuwa akiishi karibu na auction. Atatolewa saa 5 na atapelekwa katika msikiti wa Masjid Nur ambayo iliko Bondeni, na baada hapo ataswaliwa hapo Masjid Nur, na inshallah baada salatu dhuhur atatolewa msikitini na safari yake ya mwisho atazikwa katika maziara ya Kikoani upande wa Hadhrami. Tumwombe Allah Tabaraka wa Taala amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, ajalie kabri yake iwe rawdatun min aljanna, na ape subra familia yake na marafiki na watu wote wa Kibokoni, majirani, marafiki, maswahaba ambao maskini walikuwa wamemzoea, walikuwa wakimchukulia kama baba yao na kama mzee wao. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wote kwa jumla awape subra kwa kustahimili kwa msiba kama hunu, na sisi tuliobakia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tupe mwisho mwema, na inshallah kalima yetu ya mwisho iwe la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa haya machache, shukran lakum wa barakallahu fikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.